Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallama. Baad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ikhwatul aiza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu jalla jalalu, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na ndugu zangu, tunakutana tena katika viwanja hivi katika hali ya kuelezana na kukumbushana na kupeana faida mbalimbali zitakazotunufaisha fi dunia wal akhirah. Kuna aya moja ndani ya Qur'ani ndugu yangu katika iman, kama utaisoma aya hii basi ni mujarabu sana katika kufungua kila aina ya mlango uliofungwa kwako wewe, kutokana na vifungo vya kichawi, kutokana na vifungo vya sihiri, kutokana na vifungo vya kijini na kadhalika. Aya hii wallahi, kama ingeliteremshwa katika mlima, lazala aljabal lishiddatihi wa quwwatihi, mlima ungelisambaratika kwa shida ya uzito wa aya hii na nguvu za aya hii, kwa sababu aya hii ndugu yangu katika imani ina uzito wa kipekee biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa aya hii namna yake ya kuisoma, unaisoma kula yaumin baada salati subuh, unaisoma kila siku baada ya swala ya asubuhi, na aya yenyewe ipo katika Suratil Mu'minun, ipo katika Suratil Mu'minun aya 115, Suratil Mu'minin aya 115 inayosema baada audhu billahi minashaitani rajim, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turjaun, fataala Allahul malikul haqq la ilaha illa hu, la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Aya hii utaisoma mara 70 kila siku asubuhi, isome aya hii mara 70. Wallahi vifungo vitafunguka. Kama ulikuwa umefungwa kichawi, umefungwa kijini, utaona mambo yanafunguka biidhnillahi tabaraka wa taala. Jaribu kufanya ndugu yangu katika imani, utaona mafanikio biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.